Nimesikia kuna baadhi ya wagombea wanazungumza wanataka kuanzisha serikali za majimbo. Ile ni dhambi kubwa. Baba wa taifa alipolianzisha taifa hili lina makabila zaidi ya 121. Hakutaka kuwagawa Watanzania, aliwaunga pamoja ndani ya lugha ya Kiswahili. Ukishatengeneza serikali za majimbo, maana yake tuashumu kwamba Tabora lingekuwa jimbo liko pamoja na Kigoma. Ukishakuwa na jimbo la utawala, maana yake miradi yote uishughulikie jimbo. Tutakuwa na majimbo mengine maskini ya kutupwa. Huu mradi wa maji umegharimu bilioni 600 kuleta maji hapa. Tungepata wapi Tabora bilioni 600 za kuleta maji kutoka Mwanza? Inawezekana jimbo la Mwanza nalo lingekataa maji haya mpaka myalipie. Huko ndiko mnataka twende, wana Tabora. Juzi tumetoa pesa kwa ajili ya kuunganisha barabara mpaka Kigoma bilioni 567. Kigoma wangepata bilioni 567 peke yao. Ninawaomba tusije tukajaribu kupewa matumaini ya utawala ambao baba wa taifa aliukataa. Ni lazima tufanye kazi wote kwa pamoja. Fedha zilizoletwa hapa kwa ajili ya maji zimekusanywa, hata wa Dar es Salaam wamechangia, hata wa Arusha wamechangia, hata wa Kagera wamechangia, hata wa Mpanda wamechangia, tukaleta maji hapa. Barabara zilizojengwa Tabora, Tanzania nzima imechangia. Tukianza kuanza kugawanywa sasa, tutaingia kwenye matatizo, na si ajabu tukaingia kwenye matatizo ya vita. Tusikubali sera za wenzetu wanaofundishwa, sera zitakazotugawa. Ulizeni mataifa yaliyo na majimbo, sitaki kuzitaja hizo nchi, lakini ninyi mnafahamu. Sisi tunachowaomba ndugu zetu, tuendelee kwenda na ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutekeleze pamoja kama taifa moja. Hakuna kugawanywa kwa makabila, kwa dini, kwa ukanda. Sisi wote tu pamoja na ni taifa moja. Tanzania oye! Tanzania oye! Tabora oye! Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura na nimekuja kuwaombea waheshimiwa madiwani na wabunge. Ninaomba waheshimiwa wabunge wote waje hapa.